Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Tukiwa tunamalizia swala yetu ya siku ya Jumamosi ambayo katufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amuiradhi huyu, ani nabiya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man salla lailatu sabti baina al-maghrib wal isha 12 rak'ati, mtu yoyote atakayeswali siku ya Jumamosi baina ya magharibi na isha akaswali rakaa 12, basi bana Allahu lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea gorofa mtu huyo huko peponi. Usiku wa Jumamosi baina ya magharibi na isha, mtu atakayeswali rakaa 12, basi bana Allahu Ta'ala lahu qasran fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba la gorofa peponi. Sio hilo tu, wakaannama sadaqa ala kulli mu'min wa mu'mina, na atalipa thawabu sawa na mtu aliyetoa sadaka kumpa mu'mini wa kiume na mu'mini wa kike. Watabarraa min alyahudiya, kisha Mwenyezi Mungu atamuepusha mbali huyu mtu kuwa pamoja na Mayahudi. Wa kana haqqa ala Allahi an yaghfir lahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki juu yake akusamehe madhambi yako wewe uliyeswali swala hii siku ya Jumamosi baina ya magharibi na isha. Usikose kuswali swala hizi katika wiki japo siku moja au siku mbili. Jitahidi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kheri na akujaze utukufu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama. Usisahau kufuatilia darasa hizi na kusubscribe na kukomenti na kushare na kulike ili Mwenyezi Mungu apate atujaze kheri mimi na wewe tuzisikose hizi faida hapa duniani na kesho akhira. Kwa leo kwa kufikia hapa inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa afu minkum, ila liqa.